Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTVTanzania. PTVTanzania. What's poppin'?
Siku ya jana bwana, mwanamuziki Harmonize aliandika ujumbe ambao ulizua gumzo kweli kweli kwamba hata nikifa leo hii. Watu wakisema inakuwaje Harmonize kama anajitabiria kifo hivi kwamba nikifa leo hii Baba Levo hawezi kunisaidia, nikifa leo hii H Baba hawezi kunisaidia, sijui nikifa leo hii Mwijaku hawezi kusimama na familia yangu. Unadhani kwa nini mwanamuziki Harmonize aliamua kuzungumzia mambo ya kifo kwamba nikifa leo hii hivi na hivi sijui nini na nini? Wasanii wanaona nini unapokuwa unataja mambo ya kifo?
Hata wewe leo jitabirie kifo. Haya, kwa sababu unakufa muda wote. Na ndio maana usiku ukilala unamwomba Mungu, si ndio? Unamwomba Mungu sasa kuamsha salama. Hakuepusha na matatizo ya usiku ukiwepo na kifo, si ndio? Yuko sahihi tu. Kwa sababu kifo tunatembea nacho jomba. Ya, kwa hiyo mimi nikisema bana mafans zangu naomba kuna sherehe yangu mje kunisupport kwa sababu ya maisha, kesho na kesho kutwa sitowepo, mtaweza kufanya. Ni vitu vya na ni kweli kwenye ile jiwe. Ile jiwe lenyewe linapasuka. Kwa hiyo mimi kwangu naona kwa sahihi tu.
Msanii mkubwa unataja kifo muda wote.
Kawaida tu. Kanumba hapa alitabiria kifo, Diamond na nyimbo yake ya kifo mpaka kesho. Ni moja ya kawaida tu. Ili kesho na kesho hata kama kifo kinatokea. Ya, kwani anavyokombana leo au labda Argentina na Croatia, Messi anashinda kwa mfano, na Messi akashinda. Si ndio? Angefungwa? Manake yeye ametamka tu, anajua kabisa kuna kufungwa na kushinda. Kwa hivyo vitu kwake mimi naona vya kawaida. Kwa hiyo Mondi, nani Harmonize shout out.
Nikifa leo.
Bosi iko sawa. Na kweli hata sasa hivi unaweza kusikia amekufa. Si Mungu ndo ametuumba sisi. Hata mimi naongea sasa hivi, naweza kuongea hapa dakika 2. Meneja Ding'ano umeniacha hapa, umevuka unipa mtu unapigwa taarifa. Bana ulikuja kumoja hapa sasa hivi kadondoka, si ndio? Yeah. Huu dongo jamangu.
Inasemekana kwamba ukiona mwanamuziki ama msanii yoyote anazungumzia mambo ya vifo, ujue labda kuna maagano alishajiunga, sijui nini na nini, sasa siku zinakaribia kuisha. Sasa jana Harmonize watu wakaanza kumponda, we Harmonize inakuwaje unataja kifo? Ama kuna sehemu yoyote ulijiunga mambo ya mikataba?
Hao mashabiki wake wanaompenda hao hataki aondoke. Mashabiki wako unajua kwanza na mashabiki wengi sasa hivi. Ya, kwa hiyo wanampenda asiondoke. Kwa hiyo akiongea kama vile mafans kidogo na waumi. Ya, ila ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo ni mashabiki ambao wanampenda Rajabu. Kwamba asiongee hivyo vitu, bado tunamfuatilia na bado tunamtamani aendelee kuwepo. Asumbue hili soko.
Kwa hiyo Harmonize baada ya kutaja kifo hujatikisika kabisa wala hujashtuka.
Nini kufa? Mimi hata kesho nakufa nakwambia nisikitike nini? Hata wewe hapa unaweza ukanioje nikapigwa simu bana ni PTV kafa hapa. Kuna pa mtoni. Siwezi kushangaa. Huo si udongo babu. Mwenyezi Mungu ndo amekulinda. Unaweza kwa wewe hapo umepigwa na nani hapo na gari bu chali. Ah jamani huyu basi nilikuwa naye sasa hivi huyo. Kwa hiyo hizo ni kudwa za Mwenyezi Mungu. Ila kuongea utabaki kuongea kama binadamu, sawa? Na kujitafsiria kifo mimi nadhani ni kitu cha kawaida. Na hajajitafsiria kifo, yeye ameongea tu kwamba wale watu wangu wa karibu. Au sio bana? Hebu njoni mnisupport. Inawezekana kesho na kesho kutwa sitakuwepo, mtashindwa kuona hiki kitu. Sasa kuna tatizo hapo.
Labda aliona nini mbele yake?
Hamna kitu chochote. Ameona tu muziki mzuri mbele unakuja na tunataka kuwapiga watu KO na ngumi ya tumbo, maana ngumi ya tumbo ukipigwa uinuki.
Ni kweli kwamba mwanamuziki Harmonize hata kifa leo hii wale machawa watatu H Baba, Mwijaku, Baba Levo hawawezi kumsaidia chochote wala wale hawawezi kusaidia familia ya Harmonize.
Sasa wale wataisaidia familia ya Harmonize, wataisaidia nini? Watamsaidia Harmonize kumpeleka Mtwara, wataenda kumzika, na ndio wao watazidi kupata hela zaidi mitandaoni, sababu watu waongea vitu vingi.
Maana Harmonize aliandika ule ujumbe kwamba nikifa leo na akaambatanisha zile picha tatu zikiwa pale, Baba Levo wa kwanza, wa pili Mwijaku, wa tatu ni H Baba.
Kwangu mimi ule ujumbe umefika kibiashara, kwa sababu ukiangalia Baba Levo, Mwijaku, sidhani kama unakuwa na tatizo na Harmonize. Sawa. Lakini ikifikia kwenye swala muziki, sawa bana, lazima kuwe na chachu ya maneno ili muziki upae. Kwa hiyo Harmonize amepeleka ujumbe wake vizuri kwamba bana, wewe Baba Levo na wewe Mwijaku. Hakumtaja Chibaba pale, amemtaja Baba Levo tu na Mwijaku. Sawa.
Lakini picha zilikuwa tatu pale.
Ah, ile picha watu wameedit nyingine ile. Isa story yake amemweka Chibaba, amemweka nani Mwijaku na Mwijaku.
Aliweka wote watatu, aliweka wote watatu. Wa kwanza Baba Levo, wa pili Mwijaku, wa tatu H Baba.
Usimzungumzie Chimama. Mimi sitaki kumzungumzia mpuuzi mmoja. Tunawazungumzia hao kwa sababu mimi naamini kabisa hao ndio malenga. Ndio maana amesema nyinyi hamwezi kupata pesa bila mimi. Sawa bana? Hao ndio washikaji zake hao. Ila kimziki, lazima mbona sometimes wakutana makasino club wanacheza wote pool nini fresh. Lakini tukija kwenye media huko, unajua zile lazima tupate chachu. Sawa? Na naamini huyo Baba Levo na Mwijaku hawana hela kununua table bana. Na hata kama utakuwepo basi Harmonize mwenyewe ndo kawanunulia. Baba Levo atoa milioni 2. Yaani milioni 1 Baba Levo, Mwijaku milioni 1.
Wanunue table ya Harmonize.
Wavimbe pale.
Na wakinunua basi ndio wanataka kiki zaidi hapo. Ila hawana hela ya kununua table. Ila naamini Harmonize atawanunulia table ili waje pale kama watu wake wa karibu. Na ndio muziki unavyotaka hivi. Ikishafika kipindi unakuwa na concert lako nini fulani hivi la kutaka kidogo kuongeongea na watu, lazima uchukue na wale maadui zako kidogo. Wale sio maadui kwako, wale sidhani wale ndio wanakufanya wewe muziki uende wapi? Juu. Kwa sababu Harmonize haishi kama Diamond. Diamond ana chuki kweli kweli ujue. Lakini Harmonize ana hicho kitu. Ndio maana Harmonize kama alikuwa na chuki kweli kweli, basi Kipara siku ile asingekuwa naye pale. Kama Harmonize alikuwa na chuki kweli kweli, asingewaalika Mwijaku na nani? Na Baba Levo. Maana yake anajua anachokifanya kwamba huu ni muziki tu. Kesho nakushukuta kuna maisha lazima yaendelee. Yaendelee.
Sawa.
Unaelewa?
Baada ya Harmonize kusema kwamba nikifa leo hii huyu Baba Levo, Mwijaku na H Baba hawawezi kusaidia familia yangu. Niliona wale machawa kama wametulia hii sita hivi kujibu chochote. Unadhani wale machawa kwa nini waliamua kumchunia Harmonize hawajasema chochote?
Sasa bosi kaongea, wewe unapinga. Wenyewe wamejisikia furaha, wamekumbukwa na Konde. Umenyelewa? Harmonize toka naye kaongea vitu vya kimbavu kama vile. Wenyewe kwa wanajisikia furaha. Kila ukitaka kuongea kama watakosea hivi. Kwa hiyo unaona bora watulie tu. Watakwambia oya, tebo yenu ishalipia mimi tayari. Kwa hiyo jiandaeni tu. Ndio ataanza kujibu nakwambia poa. Fresh. Kwa hapa sasa hivi unasikilizia upepo hapo. Umenyelewa?
Kwa hiyo Harmonize na chat na Baba Levo.
Wewe, Harmonize chat na Baba Levo. Anaanza kuchat na Baba Levo. Nimekuambia hivi. Hata kurupuka tu pap, sasa ameshawaambia waje. Oya, tebo yenu mimi sioni hapa kwenye list yenu. Ila poa, kwa sababu nimesha kwenye list mtakuwepo, mimi nimeshalipia kwa uongozi. Dui dui tui. Tumetulia, tuna habari. Wao sasa ndo waje na mimi na wakija kamera zote za kwao. Na mimi ningependa Baba Levo na Mwijaku.
H mama.
Ah, yule mpumbavu simtaki. Tena hapa mdogo, yani hapa bosi wangu kanikela kweli kweli hapa. Kumtaja yule mpumbavu na uzuri wake hajataja jina.
Weka tu picha pale.
Yule Chimama yule yani pale bosi pale dogo pale kafeli.
Waalika.
Diamond mwenyewe mpendi kule. Hatumtaki yule, na hata hiyo siku akija ataingia Baba Levo labda na Mwijaku yule anaweza akamwambia hapa kitini toka. Waandishi yo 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 yo. Nielewa sijui.
Kwa hiyo H Baba huenda akafukuzwa kwenye show ya Harmonize tarehe 25.
Nakwambia kabisa anaweza katimuliwa. Labda siweze buda, labda muda yupo ndani. Mudi mnyama akiwepo pale nje aingie yule. Anamtamani kweli kweli yani. Na hawezi kuja Chibaba, anajua atachofanywa pale. Aidha akaja kaibishwa bwana muda kwamba wewe. Maana muda ongea akiwa pale. Anafanya hivyo. Yaani kama robot hivi kikufanya hivyo nenda baba, ukikaa hapo shauri yako. Kwa hiyo namuomba tu asije yasije yakamkuta yale yale ya mwenzake yule mwimba nani mwimba kwaya yule akapigwa na Adamu Mchomvu. Mitama pale uwanjani hivi.
Pale Taifa.
Shasha sijui mnamta nani sijui Meshasha nani sijui yule Mbasha sijui.
Mbasha.
Ndio atamkuta. Sasa asije. Atulie hivyo hivyo. Pale sisi tunamtaka Baba Levo na Mwijaku. Hawa ndio machawa konki. Wanaeleweka wanafanya nini. Lakini huyu mwingine Chimama hatumtaki. Sisi hatutaki mandengila kule.
Sawa. Bwana, sisi kama PTV Tanzania tunasema kwamba hatuna la ziada na wewe Dingano tu, bila shaka watazamaji wamesikia mambo mengi ambayo tumezungumza na meneja Dingano wa Konde Gang. Bwana meneja ni mtu ambaye anatemaga madini mengi sana, mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize wanakupenda sana meneja Dingano kwa busara zako na fakti zako ambazo huwa unazungumza muda mwingi sana kupitia microphone za PTV Tanzania na media nyingine ambazo unafanyaga nazo kazi. Sasa bwana meneja Dingano, ningependa umpe neno moja konki Salam SK mzee wa Figisu baada ya kuingia Konde Gang. Neno moja tu kwa Salam SK, meneja Dingano.
Ya. Wewe kunguni na wewe tuita sisi panya. Uliyekataa kutupa mkono. Karibu sana Konde Village. Na hapa ndo sehemu ya tulizo lako. Sisi tunakukubali kwa sababu upo kibiashara na wewe sio mamluki. I don't care. Tunachokiomba mpeleke dogo mbali zaidi ya hapo. Hilo ndio ombi letu na hasa sisi timu Konde. Ukileta mambo yako ajabu kama Kajala, timu tunavunja mkataba, tunakupa hela zako unapita hivi. Hatuna sisi mbambamba. Kwa hiyo tunachokuomba timu Konde, timu Harmonize, mashabiki wa Harmonize, tumpe ushirikiano Kipara, tumpe kila kitu Kipara ili naye ajione kama yuko nyumbani.
Sahihi.
Baada ya mwaka mmoja tutajua na tutaona kile ambacho tulikuwa tunakusudia kutoka kwake. Kwa hiyo Harmonize, shout out Kipara, shout out, pigeni kazi. Yeah, vitu kama hivyo.
Bwana huyo ni meneja Ding'ano. Bila shaka tumeshamaliza mahojiano yetu ambayo tumezungumza na meneja Ding'ano kupitia microphone za PTV Tanzania. Tukutane siku nyingine na wasaa kama huu kupata madini na meneja Ding'ano wa Konde, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Umeonaje madini ya meneja Ding'ano wa Konde kuhusu Sallam SK na harakati nyingine za mwanamuziki Harmonize? Na hii ni PTV Tanzania.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?